Taarifa hii kwa vyombo vya habari inahusu kurejeshwa kwa urushaji matangazo kwa Radio Imani FM na Neema FM Radio. Mnamo tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2013, Kamati ya Maudhui ya Mamlaka Mawasiliano Tanzania ilitoa uamuzi wa kuvifungia vituo vya utangazaji vya Radio Imani ya mjini Morogoro na Kwa Neema FM Radio ya mjini Mwanza baada ya kukiuka sheria na kanuni za utangazaji. Kabla ya hapo, kamati ya maudhui iliwaita viongozi wa vituo hivyo tarehe 11 Februari mwaka 2013 na tarehe 14 Februari mwaka 2013 ili kujitetea, na vyote vituo viwili vilikiri kosa. Baada ya kutafakari utetezi wa Radio Imani na redio ya Kwa Neema FM na kwa kuzingatia sheria na kanuni za utangazaji, kamati iliamua kutoa adhabu kwa vituo vyote viwili kama ifuatavyo. Kwanza, vituo vyote vilipewa onyo pamoja na kufungiwa kurusha matangazo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2013. Pili, vituo vyote vilitakiwa kuithibitishia Mamlaka ya Mawasiliano na kamati ya maudhui kwa maandishi kuwa hawatarejea kutenda kosa la aina hiyo au linalofanana na hilo. Ikiwa vingerudia, kamati ya maudhui isingesita kuvifutia leseni zao za utangazaji. Kutekeleza adhabu na hatua zilizochukuliwa na vituo hivyo na Mamlaka ya Mawasiliano. Baada ya uamuzi huo kusomwa, vituo vyote viwili vilianza kutekeleza adhabu mara moja kama ilivyotakiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za utangazaji. Mamlaka ya Mawasiliano ilipokea barua ya uthibitisho wa kutofanya kosa tena, yaani commitment letter, pamoja na sera ya uhariri ya ratiba ya vipindi kutoka vituo vyote viwili. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilifanya ukaguzi kwa vituo vyote viwili ili kujiridhisha na kuzipitia sera za uhariri pamoja na mwongozo wa vipindi kabla ya kuvifungulia. Kurejeshwa kwa matangazo. Kamati ya maudhui iliandika barua jana tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2013 kuhusu kuvifungulia vituo hivyo vya utangazaji vya Radio Imani ya mjini Morogoro na Kwa Neema FM Radio ya mjini Mwanza baada ya kutumikia adhabu kwa mujibu wa sheria na kanuni za utangazaji. Vituo hivi vimeanza kurusha matangazo yake tena kuanzia leo hii tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2013 baada ya muda wa adhabu yao kuisha.